Karibu sana msikilizaji, na wewe ambao unapenda kujifunza na unapenda pia ujasiriamali. Karibu sana kwenye Ujasiriamali. Siku ya leo naenda kuelekeza hatua kwa hatua utengenezaji wa sabuni ya magadi mwanzo mpaka mwisho. Lakini kabla ya yote, nimekuandikia kitabu kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira, ambacho ndani yake nimekuandikia sabuni za magadi, sabuni za miche, sabuni tiba, sabuni za kuogea na sabuni zingine za aina mbalimbali za vipande. Karibu, hii hapa ni Almasi TV chini ya Mwalimu Almasi. Ukihitaji madarasa yetu au nakala ya kitabu basi utanitext kupitia 0783 500 971. Hatua ya kwanza utayeyusha mafuta ya mise kwa sababu yenyewe yana asili ya kuganda. Kwa hiyo utayeyusha vizuri kwenye moto. Kwa mfano mkorogo wangu mimi unatumia madumu mawili. Kunatumia madumu mawili ya mafuta. Kwa baada ya kuyeyuka unaweza ukatoa dumu moja, alafu unakuja kumimina kwenye container sasa lile ambalo unatarajia kukoroga mkorogo wako. Wakati unamimina unaweza kuweka chujio katikati kama hivyo inavyoonekana katika video ya siku ya leo, na nimeelekeza vizuri na rahisi sana kwa mtu yeyote yule ambaye ana nia ya kujifunza ujasiriamali wa kutengeneza sabuni za magadi. Na usisahau pia, baada ya video hii nitaandaa video nyingine ambayo itakuwa inaelekeza ukataji. Kwa sababu hii tunaenda paka pale kwenye kumimina kwenye mold, afu tunaacha baada ya masaa 12 inakuwa tayari. Yes, hapa tunamimina dumu letu la pili baada ya kumimina mafuta yetu yote na yameyeyuka vizuri. Hatua nyingine ambayo inafuata tunapima ile caustic solution. Kumbuka siku ya jana tuliandaa caustic soda hii na nilionyesha katika video. Kwa hiyo hapa imekuwa tayari, tunapima ile solution. Kwa hiyo kuna kiwango maalum ambacho tunataka kisome pale kwenye hydrometer yetu ili iwe tayari katika matumizi. Kwa hiyo ni muhimu sana kupata darasa au nakala ya kitabu kama unatamani kufika hatua fulani nzuri ya kujifunza ujasiriamali. Malighafi zetu ziko tayari, kuna caustic soda iko hapo, mafuta tumeyaona. Hatua nyingine tunaenda kuandaa moldi au boksi ambalo tutatumia katika mkorogo wetu. Boksi zuri ambalo unaweza kutumia ni boksi kama hili ambalo lina uwezo wa kufunguka pande zote kwa ajili ya kukurahisishia wewe jinsi ya kutoa ile donge baada ya kuganda. Japokuwa wengine wanatumia ile maboksi ambayo sealed, lakini hili hapa ni nzuri zaidi kwa sababu linakurahisishia namna kulitoa lile donge. Pamoja na hivyo basi tunalitandika na nailoni katikati ili kwamba lile donge lisije likang'ang'ania katika kuta za box letu la mbao. Baada ya hapo box letu liko tayari, tunaenda sasa kwenye kukoroga mkorogo na kisha tunakuja kumimina ule mkorogo katika moldi yetu ambayo tayari tumeiandaa. Ukorogaji unapaswa kuelekea upande mmoja. Unachokifanya ni unachota ile caustic solution ambayo iko katika kipimo maalum na tunamimina kwenye yale mafuta ambayo tumekwisha kuiandaa tayari. Yes, namna hiyo. Ukorogaji ni kuelekea upande mmoja. Msikilizaji, kumbuka kwamba hii hapa ni fursa ya ujasiriamali. Ikiwa wewe unapenda kujifunza, kwetu sisi kama Almasi TV tuna option mbili. Option ya kwanza unajifunza kwa njia ya darasa WhatsApp, hatua kwa hatua mpaka unaelewa. Kwa unafundishwa kuanzia raw material, vipimo, uandaaji, procedures za uzalishaji, ufungashaji pamoja na masoko. Na jambo lingine la pili, kuna nakala ya kitabu hicho hapo ambacho kinaonekana kinaitwa Ujasiriamali ni Ajira. Ndani ya hicho kitabu utajifunza mambo mbalimbali, lakini pia kitabu hiki kinapatikana katika format kubwa mbili, soft copy pamoja na hard copy. Kwa hard copy itakuja kwa njia ya gari na soft copy itatumiwa kwa njia ya simu yako muda huo huo baada ya kupokea huo utaratibu. Baada ya kuona mkorogo wako umeiva, unaugawanya katika sehemu kubwa mbili. Unatenga mkorogo kiasi kwenye ndoo, na huu mkorogo kwenye ndoo kiasi unaweka rangi ya blue. Tunafahamu kwamba sabuni ya magadi ina rangi mbili, kuna nyeupe lakini pia kuna blue. Sasa yale mawingu ya blue huwa yanapatikana kwa kuadi rangi hii hapa ya blue ambayo inatumika special kabisa kwa ajili ya sabuni za miche. Na huu mkorogo mwingine ambao ni mkubwa wenyewe tunauacha na rangi yake hivi hivi. Tunauacha na rangi yake nyeupe kwa ajili ya kuja kutengeneza nakshi ya mawingu. Tunafahamu mawingu yana blue lakini pia yana nyeupe. Wengine huita sabuni za Kigoma, wengine huita gwanji. Zote ni majina mazuri tu ambayo yanatumika katika hizi sabuni za vipande au za mawingu. Kwa hiyo karibu sana. Baada ya hapo sasa mkorogo wetu umekuwa tayari, tunaanza kumimina ule mkorogo ambao uko kwenye Kwenye ile container kubwa ambalo tumetumia katika kukoroga. Huo ndo tunautanguliza. Kwa muhimu sana kupata vipimo, vipimo vya mafuta, vipimo vya caustic solution, lakini pia vipimo vya uandaji wa caustic soda kuwa caustic solution. Yes, hapo tunamimina kwenye moldi, tunamimina vizuri kabisa kwenye moldi yetu. Baada ya kumimina kwenye moldi, tunatanguliza, kumbuka kwamba tunatanguliza ule mkorogo ambao hauna rangi yeyote. Baada ya kumimina ule mkorogo ambao una rangi, basi tunakuja kuchukua na huu mkorogo mwingine ambao una rangi, tunakuja kuumimina pia, tunaujumuisha pamoja na tunatengeneza yale mawimbi, kisha tutaacha angalau masaa 24, mkorogo wetu utakuwa umeganda na tutautoa. Tutaendelea na zoezi lingine la ukataji. Karibu sana kwenye Ujasiriamali. Kama unapenda kujifunza, naitwa Mwalimu Almasi. Utanitext WhatsApp kupitia hizo namba ambazo zinaonekana katika dashboard hapo. Then nitakupa utaratibu wa kitabu, lakini pia nitakupa utaratibu wa mafunzo yetu online.